Ya, Bwana Hans, najua wewe ni Mtanzania na uko kwenye nchi ya watu, najua lazima kuna communities za Watanzania, umeona bwana, kuna vyama vya Watanzania au umoja wa Watanzania. Je, labda upo katika umoja huo?
Ya, kiukweli before nilikuwa, unajua unapokuwa bado upo shule alafu ukiwa una join hizo community, kwa sababu every month there's something that you have to pay.
Inabidi uchangie.
Yeah, you donate. So mimi kiukweli nikasema ngoja kwanza, muda utakuja. Najua hata kama unajua matatizo hayagongi hodi, lakini nitamwomba Mwenyezi Mungu tu. Yeah, muda ukifika mimi nitajoin. Kiukweli ni muhimu sana kujoin nini communities hapo. Yeah. Ila kwa sasa hivi naona niko tayari.
Uko tayari.
Yeah.
Si unapiga kazi bwana, unavuta mpunga.
Yeah. Yeah, sasa hivi niko tayari.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hans, kuna siku nilikuona kwenye kikao, I think it was our first time sisi tunaonana, nilikuona kwenye mkutano wa Tanzania na ilikuwa ni community ile, mheshimiwa balozi pale alikuwepo, mheshimiwa balozi mstaafu alikuwepo, na ulisimama pale ulizungumza, umeona, na ulizungumza vizuri, ulielezea fani yako na and everything.
Yeah. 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 Yeah.
End of the day watu wengi walikufuata na ulikuwa uka exchange number na nini.
Tuka exchange number, contact, yeah, I remember.
Je, kuna mdau yoyote ambaye alitokea labda kutaka kukusponsor au yani zile impact ya zile kubadilishana namba na wadau wengi sana pale ilikuwa ni ipi sana sana sana?
Kiukweli mimi kitu kikubwa ambacho ni nakiona kama ilikuwa advantage mimi ni kwanza nilipewa invitation ya kwenda ubalozini.
Okay.
Yeah, nikaenda ubalozini nakumbuka, na mpaka walinichangia kama 5,000 hivi walinipa.
Oh, bwana, big up sana kwa ubalozi wetu wa Tanzania Afrika Kusini.
Yeah. Yeah. Nikapewa 5000 rands.
Okay.
Yeah. Nakumbuka, yeah, niliongea na balozi, alafu na kuna kwa sababu main issue ilikuwa ni ambapo pale OR Tambo International Airport kuna mzungu ambaye alikuwa ni bosi wangu kwenye kampuni ambayo nilikuwa nafanya field.
OR Tambo, Ndio. Okay.
Alikuwa anataka arushe ndege zake Tanzania straight. Kwa hiyo sasa unajua aliniambiaga kwamba kama 2 years ago nimetuma maombi yangu Tanzania kuomba waniruhusu nipeleke ndege zangu.
Oh.
Yeah. Lakini akawa ananiambia sijibiwi. Yeah, hakuna response yoyote.
Oh.
Kwa hiyo naomba unisaidie kama kuna labda watu nawajua, basi nikamwambia hakuna tatizo. Nakumbuka kuna mjomba mmoja anaitwa mjomba Mustafa, tunaishi naye Katlehong.
Oh, Jomba Mustafa, yeye namjua.
Yeah. Yeah, yule ndo aliniambia bwana, kutakuwa kuna kikao cha Watanzania na balozi. Na kama wewe hapa bwana tunajua kidogo. Yeah. Basi wewe njoo.
Twende.
Njoo. Yeah. Upate kujuana na watu. Basi mimi nikaona da, kwa hiyo bwana Mungu mkubwa. Pale pale mimi nikaona ndo hapa pa kuweka nini, pa kuweka issue ya huyu mzungu.
Akajichanganya.
Kwa sababu niambia alifukuzia sana route ya Tanzania hajaipata. Mpaka leo hajapata.
Mzungu yuko na ndege ngapi?
Ana ndege zaidi ya 20. Kampuni yake ni kubwa, tunaitwa CMA. Yeah, KMA kama unajua.
Oh, okay.
OR Tambo sasa hivi ni kubwa.
Oh.
Yaani hapa huwezi ukamention kampuni kubwa za, huwezi ukamention airline kubwa South Africa usipoitaja KMA.
Kemea. Oh.
Yeah, kuna Airlink alafu kuna KMA ndo kampuni kubwa, na kuna FlySafair.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, yeye shida yake kubwa ilikuwa route, kwa sababu alikuwa anasema mimi naona ndege nyingi sana inakuwa yaani utoke Tanzania uende Kenya, au utoke Tanzania uende Ethiopia, ndo I mean utoke South Africa uende Ethiopia ndo uende Tanzania.
Uunge Rwanda au uende Ethiopia ya
Sasa mimi nataka nipeleke ndege zangu straight, hizo zinaenda Tanzania, zinatoka hapa zinaenda Tanzania straight, nazo zinaenda mchana, kwa sababu kwa Airlink wao ndege zao naona wanarusha sema zinaingia Tanzania usiku, watu wanasafiri usiku.
Tanzania usiku.
Yeah.
Okay.
Nikamwambia mimi nitajaribu niwezavyo, and then I will let you know. But I tried.
Sasa process ikawaje?
Nilijaribu sema nikaona nilikuwa sijapata mwafaka
Labda uli communicate na nani hasa au ubalozini pale?
na ubalozi, nilijaribu, yeah, ubalozini sema nilikuwa sijapata mwafaka. Kwa hiyo nikaona ya
Oh. Eshe bana, natumaini ubalozi utaweza kufanya jambo kutokana na kama anavyosema Hans, kuna mtu ambaye ana connection, yeye Hans ana connection na huyo mtu, kwa hiyo huyo mtu anataka kuinvest nyumbani, umeona bwana, tuweze kupata ndege ambazo zinaenda straight nyumbani. Futa.
ambacho mimi nilikuwa napigania sana, kwa sababu najua Afrika ukizungumzia nchi ambayo inapokea watalii wengi sana, yani kiukweli South Africa inapokea watalii Kwa sisi ile ingekuwa njia rahisi sana na sisi kutangaza utalii wetu ya nyumbani.
sana. Wana link, wanaenda Kilimanjaro, wanaenda kuangalia Maserengeti huko manini.
Yeah, ndio kitu kikubwa sana mimi nilichokuwa nakililia.
Oh.
Yeah.
Ai bwana, ni fursa hiyo kubwa. Mimi sikufahamu hiyo na sijajua kwa nini kumekuwa kuna delay kama hiyo, lakini na imani wataona kipindi na watakutafuta bwana Hans. Kwa hiyo hiyo haina shida. Sasa tukirudi nyumbani, nimeona hapa ukiulizia ukisema kwamba unahitaji mtu wa kusponsor, na kweli kuna sababu ya watu kukusponsor, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama kujitahidi umejitahidi, yani ni bado tu vitu vidogo uweze kurusha ndege, unaona.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo labda nikupe nafasi uweze kujiombea wewe mwenyewe, maana nikikuzungumzia inakuwa sio fair.
Yeah, kiukweli bwana, mimi nilikuwa naomba kama kuna kiukweli mtu ambaye nilikuwa na connection naye, na yule nilipata connection ni Yusuf Bakhresa, kwa sababu kuna nyumba yake alikuwa anaijenga ya iko Mikocheni kabla hajafika Kawe.
Oh. Okay. Yusuf Bakhresa huyu mtoto wa Bakhresa.
Yusuf, ya mtoto wa Bakhresa, Yusuf Bakhresa.
Okay. Ndio.
Kuna nyumba yake alikuwa anaijenga iko kabla hajafika Kawe hapo Mikocheni hapo.
Ndio.
Kuna baba mmoja tulikuwa naishi naye Kigogo kule, anaitwa Baba Fredi. Yule alikuwa anafanya kazi kwa Yusuf Bakhresa. Alikuwa anafanya kazi Bakhresa. Sasa yule alipokuwa anajenga nyumba yake tulikuwa anahitaji watu, watoto wa kwenda kusaidia mafundi. Mimi akanichukua, bwana, wewe unacheza mpira, njoo sasa wewe unakuwa unasaidia, lakini ukimwona boss wewe mwambie kama wewe unacheza mpira. Huwezi amini. Yaani mimi nikasema da, mimi nilikuwa hata kubeba zege siwezi. Basi nilipopata ile nafasi mimi nikawa kila siku asubuhi naenda. Sasa kumuona Bakhresa, kumuona Yusufu, unajua da ilikuwa kazi. Ila kuna siku nilimuona Yusufu, nikamuona na kuna jamaa mmoja anaitwa Eli Mzozo.
Eli Mzozo.
Kwa sababu alikuwa karibu sana. Nikamfuata mimi. Najua bwana, mimi nikiona niko na opportunity mimi sichezei. Nikamfuata straight nikamwambia da bosi, kwanza nikamwamkia. Kaniambia marhaba, nikamwambia bwana bosi, mimi nacheza mpira. Nacheza mpira unatokea wapi? Nikamwambia natokea Kigogo. Natokea Kigogo. Basi akamuita Eli Mzozo. Eli Mzozo mwangalie huyo. Anaambia nacheza mpira. Sasa unajua miguu yangu. Eli Mzozo kwanza akaniuliza Kigogo namjua kocha gani? Nikamwambia mimi kuna nachezea Aston Villa. Ah, kuna kocha akamtaja, unamjua Chiga?
Sio vile.
Nikamwambia namjua. Kaniambia, akamwambia Yusuf, akamwambia huyu mchezaji. Kaniambia basi tutaongea kesho. Ah, basi mimi kesho nikaenda tena. Kwenda kesho nilipomuona tu nikamkimbilia. Bosi ameniambia leo tutaongea. Da, kaniambia sikiliza. Hiyo nakumbuka ilikuwa 2011. Akaniambia sasa hivi tunataka tuunde nini Azam Academy.
Okay.
Ya ndio kipindi kile Azam Academy walikuwa wanataka ianzishwe.
Oh, ianze.
Akaniambia kuna kocha tushamwagiza anatoka Uholanzi. Kwa hiyo akifika tu mimi lazima utakuja kwenye majaribio, sema nitakuchukua. Kamwambia sawa. Da. Sasa nakumbuka mwaka ule mimi ndo nilitoka kumaliza, ndo mzee huko akaniambia bwana njoo usome huko.
Ndo unaondoka. Njoo South Africa.
Yeah. Basi mimi nikaondoka. Toka niondoke sasa nakumbuka sasa kule kocha alifika. Basi akawa anamuulizia ule mbaba, akawa anamuulizia rafiki yangu anaitwa Emiri, kwa sababu nilienda naye kwenye ile nyumba tulikuwa tunafanya kazi. Akawa anamuulizia yuko wapi Hans, yuko wapi Hans? Da, rafiki yangu akawa ananipigia simu, bwana mwanangu na kismati Yusufu anakuulizia. Sema da, na mimi nishaondoka, nishaanza shule huku.
Na wewe ushapiga bunda huko zako kaburu.
Kaona basi bwana. Sema kiukweli, yani mimi kitu ambacho nilichokiona kwa Yusufu, yani mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Na mimi ningetumia nafasi hii kumuomba kama ataangalia hiki kipindi, kiukweli mimi bado nina ndoto. Ndoto yangu ni kuwa pilot. Yani vingine vyote nilifanya tu kwa sababu najua nilipata opportunity na siwezi nikaiacha.
Unapita tu.
Kwa hiyo mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa pilot, na da kama ataweza kunisaidia kwa hilo, da namshukuru sana. Yeah.
Na imani atakuona kwa kupitia channel yetu ya KazikaziMedia, kipindi cha BODA2BODA Traveler. Na imani atakuona na ataweza kuwasiliana na wewe kwa kupitia kipindi hichi, basi uta nani. Labda ungeweza kutuambia social media pages zako ni
Ya kwenye social media mimi kiukweli natumia Facebook tu.
Facebook tu.
Yeah.
Okay.
Facebook natumia Ansi Kwawila.
Hans Kwawira.
Ya A N C E Kwawila, K W A W I L A. Ansi Kwawila.
Okay, Facebook tu unapatikana pale.
Facebook tu, yeah.
Sawa bwana.
Na WhatsApp labda nayo.
Labda pia wapi WhatsApp yako?
Na WhatsApp namba zangu, sema natumia namba za South Africa ni 0785 694889. 0785 694889. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp.
Okay. Bana, kama unavyosikia, umeona bwana, namba zake ndo hizo, ila tu katika hizo namba utaanza na +27. +27 ni kodi ya Afrika ya Kusini, na hizo namba zingine ndo utaweka namba zake kama alivyozizungumzia. Bana Hans, mimi nikupe nafasi ya mwisho, labda ni kitu gani ambacho ungeweza kukizungumza unahisi labda kingeweza kuwajenga vijana au kingeweza kuwasaidia vijana ambao bado wako shule, wanatamani waache shule, wakimbilie Afrika ya Kusini, wakimbilie kupanda meli, wakimbilie kufanya issue zozote ambazo ziko nje ya kitabu. Unawashauri nini na unaweza ukawaambia nini kitu ambacho kiweze kuwaingia au kiweze kuwasaidia kwa maisha yao mbele?
Kiukweli mimi kitu ambacho ningependa kuwashauri, kama bado uko shuleni, hakikisha unaendelea na masomo, unamaliza masomo kama umepata hiyo nafasi. Kama hujapata nafasi usikimbilie tu kuondoka bila kujijua, kwa sababu nchi nyingi sasa hivi wanataka watu vijana ambao wana skills. Yaani hata kama unasema wewe una fani, unasema maana unajua sisi wa Tanzania tuna msemo unasema bora nikawe mbwa Ulaya kuliko kuwa mtu Tanzania. Unajua hata Ulaya sasa hivi wanataka watu ambao wana skills. Na uzuri ambacho mimi nakipenda sana kuhusu Tanzania, kuhusu nyumbani, unajua VETA pale. VETA amejaribu kusaidia watu wengi sana. Wengi kuna Watanzania wengi ambao tuko hapa wana umeme wanaofanya vizuri sana. Na South Africa unajua ukishakuwa na skills basi wewe unaishi.
Naishi.
Yeah. Kwa hiyo bwana, kama labda unajiona wewe uko vizuri kwenye labda kishule, wewe jaribu kwenda VETA. Nenda VETA, chukua ujuzi wako, unaweza ukaenda nchi yote unayotaka. Ila kitu ambacho ningependa kuwashauri vijana ndugu zangu, wasikurupuke kwanza kwenda nchi za watu bila kuwa na fani yoyote. Fani ni muhimu. Yeah. So what I can say.
Skills, yeah.
Yeah, skills.
Sawa. Na kwa Watanzania, labda serikali yetu kitu gani labda unashauri, labda leo upate nafasi ungepata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais, labda ni kitu gani ambacho ungeweza kumwambia, au mheshimiwa yoyote, labda waziri mkuu, umeona bwana, yoyote kiongozi, ungeweza kumwambia nini?
Kiukweli mimi ningependa cha kwanza ningependa kumwambia mama Mheshimiwa Rais wa nchi ya Muungano wa Tanzania kwamba wajaribu kuintroduce mfumo wa kuwapa wanafunzi vyakula mashuleni. Unajua sio kila Mtanzania, kwa sababu sio kila mtoto anaenda shuleni Tanzania ametoka nyumbani amekula. Kuna wengine unajua wanaenda shuleni labda anaambiwa utakula ukirudi. Na kuna wale ambao wanakula mlo mmoja tu kwa siku. Kwa hiyo yani pale mtoto anakuwa hawezi akafocus. Ndio maana ukiangalia ukicompare Tanzania na South Africa, unajua nchi hii hata qualification zake zinakuwa zipo strong kwa sababu unajua vitu hivyo vidogo vidogo naona waliviangalia kwanza. Sasa Tanzania yani wakiboresha kwanza mfumo wa vyakula mashuleni, na hisi watoto watasoma.
Okay.
Yeah, hiyo ni changamoto.
Okay.
Changamoto sasa, kama kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo wao wametuacha, mimi siwezi hata nikavicompare. Kwa sababu hapa South Africa kiukweli watoto kuna mabasi kabisa yanasubiri watoto mashuleni. Na mtoto mzazi alipi hata shilingi 10. Alipi hata shilingi 10.
Okay.
Muda wa shule ukifika, kwa sababu kama saa 8 mabasi yote yanalipwa na serikali. Yaani labda wewe una magari yako, unaenda kuomba tenda serikalini.
Okay. Tenda na basi zako 10 labda.
Unapewa tenda, labda unaambiwa hizi mbili tenda shule fulani, hizi tenda shule fulani, tenda shule fulani. Ndio anachofanya huko. Kwa wale wote wenye mabasi wanakuwa wanalipwa na serikali.
Na serikali.
Yeah. Kwa hiyo hapa yani mtu hata kama mtoto anakaa mbali, wale wanaokaa mbali wanaandikwa majina. Haya, labda utakuwa unaenda na basi hili, utaenda na basi hili. Yaani changamoto kama hizo, najua level hiyo kufikia Tanzania itakuwa ngumu, lakini inabidi viongozi wetu waziangalie. Hata kwa watu ambao sio, unajua sometimes kutoa ni moyo. Wale ambao wana uwezo wangeangalia swala hilo, kwa sababu Tanzania unakuta mtoto anasoma shule ya mbali, Sijajua sasa hivi kwa sababu mimi natoka ndo Kikwete alikuwa rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ashaanza amezileta shule nyingi sana za kata.
Shule.
Kidogo tulikuwa tuna afadhali, lakini bado nasikia kuna watu ambao kuna sawa pale mjini sawa, lakini watu wanatoka vijijini bado watu wana travel umbali mrefu.
Wengi yani tunaishia.
Yeah.
Let's say kama mimi kwa mfano, mimi kipindi nasoma sekondari, umeona, natoka Kigogo naenda mpaka Mwenge, Mwenge pale nachukua gari tena naenda Mbezi Beach.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo unakuta pale sometimes tu mnakutana na wana pale mmekaa kwenye juisi, wanangu wenyewe watakuwa wananisikia hapa Mzona hapa. Tunakutana pale sasa tunagombania magari na sisi unakumbuka kipindi kile, yani nakumbuka kipindi kile tulikuwa ni watu ambao hatutaki uchafu.
Yeah.
Umeona, hatutaki tena kukanyagana nini. Si tena kipindi hicho shule ni viongozi. Kwa hiyo unakuta unaona tu bana wacha waende, mimi nitakuja kwenda tu zogo zogo likiondoka hii. Kwa hiyo unakuta unafika shule unachelewa.
Ndio.
Unaona. Kwa hiyo kwa kweli watakuwa na imani mheshimiwa wetu rais pamoja na uongozi wa waziri wa elimu, umeona bwana, wataboresha hilo. Na mimi pia labda kwa sababu niko na mtu wa elimu hapa, labda niongezee kitu. Mimi nimesoma shule za international, nimesoma Laurent, umeona, nimesoma Laurent International Mikocheni pale primary yangu. Kwa hiyo kidogo Kiingereza kiko vizuri, lakini kwa mtu ambaye amesoma Kayumba, changamoto inakuja ni kwamba pale anapoanza darasa la kwanza mpaka la saba hasomi Kiingereza kabisa. Sasa akija kuingia form 1 lazima sisi tunamburuza tu. Kwa hiyo ushauri wangu tu ningeshauri labda serikali iangalie jinsi gani inabadilisha mfumo wa elimu. Wa Kenya wanazungumza Kiingereza, unaona bwana, tangu wakiwa wako creche, yani wakiwa vidudu. Umeona bwana, Waganda wanazungumza Kiingereza, na hapa sisi wa Tanzania tunashindwa kupenetrate kwenye baadhi ya ajira, umeona, kwa sababu unakuta huko mwenyewe au labda hiyo tenda unagombania wewe Mtanzania ambaye ndo umesoma soma hicho Kiingereza cha juu juu, unaenda kugombania tenda na mtu ambaye linazungumza Kiingereza tangu yani fluently, unakuta unakosa nafasi. Umeona bwana, Wakenya wametuzidi sana. Umeona bwana, kwenye in terms of ile knowledge ya Kiingereza wanakijua Kiingereza vizuri sana. Kwa hiyo tujitahidi viongozi wetu, viongozi wangu wa nyumbani hapo Tanzania, ikiwezekana mbadilishe mfumo wa elimu, tuje kwenye mfumo uje watu waanze kuzungumza Kiingereza wakiwa wanakuwa nacho.
Na hapo hapo kuna kitu ambacho ningependa kuongezea. Yaani umeona mimi nafika tu shuleni, kuna mwalimu wangu wa Kiingereza aliniambia straight.
Okay.
Ananiambia mimi najua Tanzania. Kakangu kaishi kule, kwa kaka alikuwa ni mwanajeshi.
Okay.
Alikuwa ametrain sana Morogoro.
Oh.
Kaniambia mimi najua sana. Najua Tanzania, ila wewe mimi nitakufundisha Kiingereza. Huwezi amini, kaniambia usiogope, mimi najua Tanzania je Swahili.
Wasema this is there, this is me, you.
Kaniambia Swahili Nation. Kaniambia hivyo hivyo. Yaani kiukweli da yule Mr. Sono, yaani namshukuru sana.
Mr. Sono.
Hilo kidogo yani ndo kanifanya ya umeona sometimes da unajua hata kuna contract ambayo na sign hivi inabidi uzisome.
Yeah. Big up Mr. Sono.
Wewe huwezi tu kwenye contract ukamuuliza mtu kwa kusaini wapi?
A lot of things.
Kwa unaenda peji ya mwisho na sign. Hujajua contract inataka nini. Hiyo ni lack of knowledge, lack of English speaking, unajua. Kwa hiyo kile pale kitu kidogo bwana da wa Tanzania kinatuumiza. Yaani kiukweli mimi sitaki kukuficha. Kuna yani sometimes mpaka kwenye gari mimi mwenyewe nikiwa na ndugu zangu wa Tanzania, mimi naambia bwana tuongeeni Kiswahili. Kwa sababu kuongea Kiingereza sasa hapa yani da itakuwa nini?
Wazee wanamunyamunya yani
Tuongeeni Kiswahili.
kwenye Kiingereza chao wenyewe wanakuangalia wanaona da huyu jamaa vipi huyu?
Yani da kiukweli mfumo huo Tanzania nao wangeangalia zaidi.
Ubadilike. Da kweli sana. Bana, kama ulivyosikia leo nilikuwa niko na ndugu yangu Hansi, engineer wa ndege, wanasema craft engineer. Ni Mtanzania, mtoto wa Kigogo, anatoka pale Dar es Salaam Kigogo. Na leo nilikuwa na interview yake na imani mmeenjoy na mmefurahi. Basi nitaendelea kuwaletea watafutaji wengine, wanaharakati wengine. Umeona bwana, huyu ni mtafutaji, lakini mtafutaji ametumia elimu. Elimu ndio inamfanya yeye anaweza kupata kipato. Sasa je, wewe uko upande gani? Umeona bwana, au mtoto wako una plan naye awe kwenye upande gani? Katika yote hayo naomba nikuage, nikwambie kwa heri kwenye BODA2BODA Traveller. Asanteni sana bwana, karibu sana mzee wa kazi, au sio?
Asante sana.
Yeah, salute.
Pamoja sana. Thank you.
Yeah, I think we're done.